Jifunze kutoa sadaka ya shukrani, na nitakueleza kwa nini naielezea sadaka ya shukrani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sikilizeni niwaambie, sisi wanadamu tunapoishi na Mungu ni kama baba na mtoto. Familia zetu zile, wewe si una baba na mama, wewe unanisikiliza, wewe sio ulikuja tukizuka, unaye baba unaye mama, hata kama wamefariki lakini walikuwepo. Tuko pamoja? Sasa wazazi waliotuzaa sisi, yani hata iweje, hatuwezi kurudisha gharama walizotumia kututunza. Wakati niko pale kwa Abiudi tunafanya seminar kama wiki tatu zilizopita, kuna binti mmoja alisimama pale alikuwa anatushuhudia. Huyu kwa sababu siku alikuwa anachukua video, nafikiri atakuwa sijui kama muda ule usiku ulikuwepo au ulitoka. Alikuwepo pale yule binti usiku, akawa anatushuhudia. Akasema nimetoka kwenye familia maskini sana, lakini sasa hivi Mungu amembariki. Kwa hiyo sasa hivi amefungua akaunti mbili. Ana wafanyakazi aliyekuwa anatuambia pale kama 16 hivi. Amen. Sasa hivi amefungua akaunti mbili, moja ya baba yake, moja ya mama yake, NMB. Kwa hiyo mwisho wa mwezi anasema kila tarehe 25 ndio huwa analipa mishahara ya wafanyakazi wake. Kwa hiyo hiyo tarehe 25 na baba yake na mama yake wako Kyela hapo. Nao yani anapoingiza kwenye akaunti za wafanyakazi mishahara, anaingiza na akaunti ya baba na mama mshahara. Yaani mama naye anaenda. Yaani aliona akiingiza kwa mmoja si akawa mbabe kwa kumtesa mwingine. Mama ana ATM kadi yake anaenda. Kiwembe kile tunasema. Unaelewa? Na baba naye ana ATM kadi yake. Akiamua asitoe zote siku hiyo sawa. Akiamua atoe nusu sawa, akiamua atoe robo sawa. Lakini bado pamoja na hicho kitu alichokifanya, hataweza kutumia au kufikia gharama ambazo wazazi walizichukua kwake. Kuna zingine hazilipiki. Wewe ulibeba mgongoni afu ukaachia mikojo. Unalipa hivi? Yaani ulikuwa chini sasa hivi hukujisaidia. Mama zamani anakuweka tu ile chwa. Toto huyu. Mimi nitaka niende zangu kanisani hapa, anaingia ndani, anabadilisha nguo. Sasa hizo hatuwezi kurudisha. Ila hizo tunazirudishaje sasa? Hizo tunazirudishaje? Nisikilize. Uko hapa mjini Mbeya saizi. Amen. Labda wewe kwenu ni Kyela, kwenu ni Mbozi. Siku ukiondoka hapa unaenda Mbozi, ukachukua kitenge cha mama, ukachukua suruali ya baba, tuko pamoja? Ukaenda navyo. Suruali ya baba umenunua 25,000, kitenge cha mama umenunua 30,000, ukaenda navyo kwa wazazi wako. Ukafika pale ukawakabidhi. Yaani nataka nikwambie, wanaona kama vile mbingu yote imekuwa yao. Alafu mama yako siku ya Jumapili kama kesho anajifunga, anaenda kanisani. Tena anaimba kwaya ya wamama. Naye anacheza huku kafunga kile kitenge. Wazee wenzao akimuuliza, vipi naona umepiga kipya? Agrey amerudi. Ameniletea Grey mwanangu. Unaelewa hiyo? Sasa tunapowapelekea wazazi wetu zawadi kama hizo, tunawatia moyo, lakini tunawaambia kwamba kazi mlioifanya ya kututunza na kutuzaa hamkukosea. Lakini kuna watu hapo, ngoja kidogo nichomekee hapo. Kuna watu wako hapa mjini wanakula vizuri, wanavaa vizuri. Mama yake ni mshabiki wa Yanga na Simba kule kijijini, anavaa yebo huko ya njano huko nyekundu. Amen. Yaani kuna roho nchafu sasa hivi imevamia kanisa. Na kufundisha haya sisi wachungaji tunayaona. Inatokeaga misiba kwenye zile familia. Unakuta mchungaji unasema ngoja niende nimsindikize huyo mshirika. Unafika kule huyu mshirika mjini anavaa mpaka cheni ya dhahabu kwa sonara kaenda. Tunaenda kijijini anakutambulisha mama yake, utafika pigwa shoti ya radi mama. Mama kapigika, kachoka. Wakati yeye mjini anakula bata. Biblia inasema wazi kabisa, mheshimu baba yako na mama yako Ili upate miaka mingi ya kuishi na heri. Unaposikia heri maana yake ubarikiwe. Neno heri maana yake mbarikiwa. Sasa sio unaishia tu kwa heshimu, kwa maana ya shikamoo. Heshima yako iambatane na matendo. Peleka nyumba hakuna nzuri kijijini kwenu, pambana hapa mjini kajenge hata chumba chumba na sebule, mahali ambako mvua ikinyesha mzee apagawi. Wengine tuko mjini, wazazi wetu kule wanakaa kwenye nyumba za nyasi au ni ya bati, lakini bati lenyewe lina kutu hilo, yani mtu akiliona kwa mbali anajua msauzi, kumbe kutu limechoka kabisa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Shukrani, Mungu anapenda sana kushukuriwa. Anapenda sana kushukuriwa. Anajua wewe huwezi kumlipa kwa yote anayokutendea. Huwezi. Ndio maana nilimkuta mtu mmoja nikasema wewe ni kichaa, bado tu kupelekwa hospitalini. Alilima mahindi. Umenielewa? Baada ya kulima mahindi alipata magunia kama 100 hivi na tano. Wakati wa kutoa zaka, kakaa chini na daftari lake na peni. Mbolea mifuko mingapi vile mke wangu? Vibarua tuliolipa shilingi ngapi? Mashamba tulikodi shilingi ngapi? Anaandika lengo aipate gharama figa yote, alafu hesabu mahindi, alafu akate zaka ndogo. Wewe umepata gunia 100, peleka gunia 10 za Bwana. Unaanza kufanya ile hesabu, haya tuje. Haya mvua ya Mungu andika naye. Si ndio? Najua kwa sababu ili mmea ukue unahitaji karibu mambo matatu. Unahitaji mwanga, unahitaji jua, unahitaji maji. Si ndio? Sasa na hayo nayo tuandike gharama zake. Mimi nikamwambia wewe hujaokoka ila umeokotwa. Aliyeokoka amevuna magunia 100, yeye anajua kabisa aliyesababisha nipate hivi vitu ni Jehova. Kwa sababu hata hizo mbolea ulizonunua, kuna watu wamelima walikosa mbolea. Wewe umepata mbolea, maana mkono wa Bwana ulikuwa juu yako. Amen. Amen. Mkono wa Yesu ulikuwa kwako. Kuna mtu amelima shamba. Shamba lile linatakiwa kuwekwa mbolea, kaanza kuugua. Ataweka mbolea? Akili yao yote itaelekea kwa mgonjwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiona hata umelima, umenunua hata mbolea, maana Jehova amekutetea. Kama amekutetea, toa zaka kamili. Acha ujanja ujanja, acha usanii. Baada ya kuleta gunia 10, unaanza kufanya eti acha ujanja. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Samueli wa kwanza 25. Samueli wa kwanza 25.
25
Samueli wa kwanza 25 mstari wa 14 mpaka 17.
14 17. Lakini kijana mmojawapo alitupasha habari ya Abigaili mkewe Nabali, kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Ndio. Ndio.
Walakini watu hawa wametutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wowote tulipofuatana nao tulipokuwako mavueni.
Ndio. Ndio.
Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye.
Aya, soma pia kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23a. Zaburi 50 23a.
23a Zaburi nasema Mungu
50 23a.
50
23a.
nasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi tena kwa Yesu.
Anayenitukuza. Maana yake nini tunapotoa sadaka ya shukrani? Kama leo mchungaji, Mungu amekubariki amekupa afya, Mungu amekubariki akakupa biashara, akakupa kazi, akakupa nini, hivyo ambavyo leo unavyo unamiliki, ukitaka kumchochea Mungu ili aongeze kesho vitu kwako, toa dhabihu ya kushukuru. Ukitoa, Mungu anasema, ah, kumbe huyu ukimpa huyu anakumbuka kwamba mimi ndiye niliyefanya. Sababu sadaka ya shukrani maana yake au tafsiri yake ya kibibilia inasema hivi: sifa, utukufu, heshima na adhama apewe Bwana. Ndio tafsiri yake, kwamba sio akili zangu, sio ujanja wangu, sio mbinu zangu zilizonipa hivi, ila ni wewe Bwana. Ndio maana sura ya 8 mstari ukianza wa 11 kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema, jihadhari pindi utakapofanikiwa ukajenga nyumba nzuri, ukala chakula kizuri, pesa yako ikaongezeka, mifugo yako ikaongezeka, usije ukasema akili zangu na nguvu zangu ndio zilizonipa utajiri. Ukifanya hivyo utamkosea Bwana. Rudisha sifa na utukufu na heshima na adhama kwa yeye. Hivi tuongelee tu simple logic. Hapa Mbeya kuna watu wangapi? Na hao wote unaopishana nao barabarani hapa Mbeya, wote akili yao imeconcentrate tu kwenye pesa. Yaani hakuna mtu utatembea naye hivi ukakutana naye anawaza kitu kingine, labda kichaa. Kila unayekutana naye barabarani anawaza nitapataje hela. Hata kichaa mwenyewe atafuta. Kwani umeshawahi kwenda kijijini?